Hii ni taarifa ya kipindupindu kama ambavyo tumekubaliana kwamba kila wiki tutakuwa tunatoa taarifa kuhusu ugonjwa huu wa kipindupindu. Kwa wiki hii kama tulivyoona kwamba ugonjwa huu umeshuka. Kwanza jumla ya watu ambao wameugua ugonjwa huu mpaka sasa kuanzia mwezi wa 8 mwaka jana ni watu 21,021, na kati ya hao 329 wamepoteza maisha. Lakini kwa wiki hii tumeona kwamba kuna ugonjwa huu unashuka, ambapo wiki iliyopita tulikuwa na wagonjwa 212, wiki hii tuna wagonjwa 143. Na bahati nzuri katika wiki hii hatuna taarifa yoyote ya kutokea kwa kifo kutokana na ugonjwa huu wa kipindupindu. Kwa hiyo tunachofanya, tunawasisitiza wananchi na mamlaka zote za serikali kuhakikisha kwamba yale ambayo tumekuwa tukiyasema na ambayo wameyazingatia mpaka kufanya ugonjwa huu umeshuka waendelee kuzingatia. Na hizi ni kanuni za usafi. Ni dawa zote kwamba zikitumika vibaya, yaani kati ya vitu ambavyo vinachangia dawa kuwa sumu ni matumizi mabaya. Nafikiri mmesikia mara kwa mara wizara ikitoa elimu kwamba wananchi tusitumie dawa bila kuzingatia ushauri unaotolewa na wataalamu wa tiba. Sasa kumekuwa na tabia ya sisi wenyewe kujitibu, kwamba nikisikia tumbo linasumbua natafuta Flagyl na meza, na mbaya zaidi naweza nikameza baadhi ya vidonge tu, nikisikia hali inaendelea kuwa nzuri nikaacha. Sasa hiyo ni moja ya sababu ambazo zinasababisha usugu, na malaria imekuwa ni moja ya magonjwa hayo ambayo sisi kama wananchi tumeona kwamba tumeshakuwa na utaalamu sana kwamba ukisikia kichwa kinauma, ukisikia homa yoyote, unakwenda dukani unanunua vidonge, tena sio kwa dozi. Mtu anaamua yeye mwenyewe kwamba nipe vidonge kadhaa, anaenda anameza, akisikia homa imetulia basi anajua amepona. Sasa pale kuna mawili, inawezekana kweli una malaria lakini umemeza dozi ambayo haitoshi, ama hauna malaria kabisa lakini wewe umeamua tu kumeza zile dawa. Sasa katika zile dawa kuzoea mwilini, ndio baadaye tunapata huo usugu. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba ni vizuri tukameza dawa kwa kuzingatia ushauri unaotolewa na wataalamu wa afya, sio kwa malaria lakini kwa magonjwa yote. Dawa hizo zinatibu, lakini dawa hizo ni sumu pia. Kwa hiyo unatakiwa kuzimeza kadri unavyoelekezwa na mtaalamu wa afya.